Asante sana, asanteni sana. Tafadhali naomba tukae chini. Nasema shukrani sana Bishop wetu, Bishop Wanderi, Mama Bishop Ndani, bishops wetu wengine wote ambao mko hapa siku ya leo, nyinyi wote na viongozi wote wa kanisa, marafiki zetu wote ambao mko hapa, nyinyi Wakristo wote kutoka kila mahali, viongozi wenzangu, mwenye huu mji, Mama Gathoni Wamuchomba wa MP, speaker wetu pia, Mheshimiwa Muhinja na pia viongozi wengine wote na nyinyi Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Nĩtũgeithanie na ngeithi cia ũndũ wa Mwathani. Asanteni sana. Nafurahi sana pia kuwa hapa siku ya leo. I'm very grateful. Our bishop, thank you very much kwa kutupatia hiyo nafasi ya kuja kuungana pamoja na hawa Wakristo wetu ambao wametoka mbalimbali vile tumeambiwa. Na leo sitasema mengi. Unajua mimi nikifika hapa kwa hii kanisa, nikikuja kwa kikao kama hiki mimi huongea sana. Leo bishop wetu nitasema tu mawili peke yake. Kwa vile unajua Wakristo wenzangu, ukitembea saa zingine si utembea, ukitembea uende kule Amerika ama uende kule London ama Dubai, ukiwa huko unasikia ukiwa umefurahi, umetembea pahali pazuri, mahali kuna maendeleo mingi. Alafu ukirudi hapa Kenya tena unasikia kafuraha ingine ambaye inakwambia sasa umefika nyumbani. Kana tugo guthiaga. Sasa unajua mimi kama Mkristo nikitembea kanisa nyingi, nimetembea kule, nimetembea kwingi, naenda kwingi kwa miaka nyingi. Lakini nikikuja kwa hii kanisa zetu hizi, kanisa hizi ciĩtagwo cia kĩroho, cia kũrũgarũga, cia gũthioma. Sasa mimi nikifika hapa tena saa hizo ndio mimi niko nyumbani. Na bishop wetu anajua. Bishop wetu anajua. Sitaki kusema hiyo yote, nilisema hiyo story nimesema mara nyingi, sitaki kusema sana, lakini tu niwaambie kwa nini nimesema niko nyumbani. Ndĩ kana kanini nikiwa mdogo hivi, bishop wetu, hiyo story umeisikia sana. Kwetu kwa familia twĩtagwo mbarĩ ya honoki, nĩguo twetagwo na hĩndĩ ĩyo na rĩu noguo twĩtagwo. Sasa nikiwa katoto kadogo kwetu, shosho wangu ameokoka, my uncles wote wameokoka. Mama yangu alikuwa ndiye kiongozi wa hiyo familia, na yeye alikuwa mfanyikazi kibarua kule Nairobi. So akituacha, anatuacha kwa mkono ya my uncles, na mimi ndio firstborn. Sasa nakumbukanga siku ile mimi niliokoka, ndimwira ndahonokire. Na bado nimeokoka, si ati sijaokoka. Mimi najua wengine wenu mnaniangalia wana. Saturday moja, my uncle afternoon alikuwa anaenda kwa gĩthomo gĩkĩ gitũ, o gĩkĩ mwaigua ndaiga gĩa gũthioma na kĩa maĩ maingĩ na gĩa kĩroho. Hiyo ndio kanisa yetu. Sasa my uncle akanishika mkono nikiwa katoto kadogo hivi. Twende Vauru. Sasa unajua nimebatizwa Paul huko, mũciĩ gwĩtagwo Vauru. Vauru tuthie kanitha, tuthie gĩthomo. Sasa tukaenda Saturday, tukafika huko kitu kama around saa 12 in the evening. Tukianjia, tukiina kihoyo, gukihunjio. Kwa hujio muno, kuna mama mmoja alikuwa amekaa pahali hapo mbele hivi kidogo. Leo hĩndĩ ya kũrahunjio, sijui ni nini ilimshika. Rĩu akĩanjia kuga mbu, agĩkaya, agĩkaya, akĩgwa thĩ, akĩgaragaria, akĩgaragaria, akĩanjia kuma mũhũyũ. Akĩgaragaria. Rĩu nake mama nĩ pastor, na my auntie nĩ pastor, na ũrĩa wakĩhunjagia rĩu nĩ ta Bishop Wanderi wa hĩndĩ ĩyo. Sasa wakaamuka, bishop akashika huyo mama akamwekelea mikono, na daimono shimume na kena mama na. Sasa alafu ule mama akatulia, Akĩhorera, agĩũkĩra, akĩhihia, akĩhurahura, agĩũka wega, agĩũka agĩtuĩka mũndũ ningĩ mwega na mũthaka. Akĩrehwo haha igũrũ, akĩhoerwo, akĩhoerwo. Rĩu na nĩ njikarĩte haha ndĩ kana ngũcia ndarĩ wanu. Njikarĩte no ndĩrerorera ũhoro ũyũ wothe. Sasa nikasikia sasa wamesema shetani ndaimono nĩcio ima. Na ngĩona mũndũ nĩeka atĩa? Nĩoka wega. Rĩu Bishop agĩũkĩra ta Bishop Wanderi ũyũ witũ akaongea, akahubiri na akasema sasa huyu amepata uzima wa milele na shetani hatampata tena. Rĩu tũgĩkĩũrio, rĩu inyuĩ inyuothe mwakĩthikĩrĩria no ũkwenda kũhonoka? Sasa mimi hata kama ni wewe ukiwa standard 1 alafu umeona hiyo mambo yote na umeona kwa macho na umeona vile imekuwa na umeona mpaka matokeo, ũngĩekire atĩa? Nĩ tũkĩhonokire. Rĩu tũkĩũrio atĩ tũkĩũrio nũ ũkwenda kũhonoka. Sasa mimi nikainua mkono nikachukuliwa na mimi nikaletwa hapa mbele, nikaambiwa Mwathani Ngai ona mwana ũyũ wa gwĩtĩkĩra onake nĩ twamũnengera moko-inĩ maku. Sasa kutoka hapo mimi tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani kufika hivi tu, Mayanko alikuwa na matangazo makuu, agĩta cũcũ, agĩta andũ arĩa angĩ, nake mai matha hĩndĩ nĩaumire kĩbarua, akĩanĩrĩra, agĩtangatha Paũlũ nĩ ahonokire. Sasa kutoka siku hiyo mimi ni wa hapa hii kanisa. So saa zingine mkiniona niko wapi, niko wapi, niko wapi, hapa ndipo nilipata uokovu. Na kũu nĩkuo ngũikara. Na nĩ ũndũ wa wĩra na maũndũ maingĩ rĩngĩ no tũgĩthiaga kanitha ingĩ thutha wa ũcio wa maũndũ mau tũgĩthiĩ cukuru, mũndũ nĩathiaga ũgabatithio kanitha-inĩ ũngĩ, lakini hapa ndilio nilimuonea kwanza. Nikĩo ndakiuga bishop witũ, nikiwa hapa mimi niko nyumbani. Yangu ya mwisho pili ni kusema tondu nĩ njĩtĩkĩtie Ngai, ndiĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ maica mangĩ ũrĩa kwĩragwo. Nĩ kwĩragwo atĩ korwo mũndũ twĩtĩkĩtie maũndũ marĩa mana gũkũ mĩena ya India na kũrĩa kũngĩ, gũtuĩkaga atĩ andũ maciarwo na makua twahota gũkanacoka thĩ wĩ kanyamũ kangĩ, either wĩ kanyau kana rĩngĩ ũcoke wĩ mwanake, kana rĩngĩ ũcoke wĩ mũthuri, kana rĩngĩ wĩ mũirĩtu. Nĩ gũkĩragwo na kũrĩa. Korwo ũhoro ũcio nĩ wa ma na ti wa ma, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũkristo, no korwo nĩ wa ma ingiuga njoke gũkũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ndĩ Sarah K. Na K ĩyo ndiũĩ kana K ĩyo nĩ Kimani. Lakini si tunampenda Sarah K. Umebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu, vile marafiki wetu wamesema hapo, you really are God's best. Unatufurahisha kwa roho zetu na unatusaidia sisi wengine wakati uko chini, wakati unaona shetani karibu alete mambo mengi, unatusaidia wakati tunamkaribisha bishop wetu, tunajua ya kwamba there is the power of the Lord in this house. Na Mungu akubariki sana. Bishop wetu, wacha nimalize kwa kusema sisi kama viongozi wa serikali kuna wakati mwingi tunasahau, lakini mara hii hatutakubali kusahau na demoririkania Kristo itu. Mnajua mwaka wa 2013, 2012 mimi nilikuwa pale Ruiru. Wakati hii nchi tulikuwa na shida, tulikuwa tunaulizana itakuwaje, because we were heading for an election in 2012, then come 2013. Na wakati huo kulikuwa na taswishi kubwa sana, kwa vile ilikuwa inaulizwa sasa kwa hii nchi kulikuwa na nafasi ya tunaenda uchaguzi na ni viongozi wawili wenye walikuwa wanatarajiwa watakuwa wachaguliwe wasaidie hii nchi ya Kenya. Alafu tena kukawa yale mambo yalitokea, wale viongozi ambao tulikuwa tunangojea ndio hawa wameelekezwa kule Hague, na nchi yote ikakuwa kwa hali ya wasiwasi. Alafu wakati hiyo wasiwasi ilikuwa imetanda sana, na mimi nilikuwa mmoja wa wale walikuwa kwenye hiyo group that time. Yule president wetu ambaye siku hizi amekalia kiti na yule president mwenye ameenda nyumbani, yule
Uhuru Kenyatta na Dr. Samoei Ruto, president wa sasa. Wakati nchi nzima ilikuwa kwenye shida na kukosa kuelewa mbele itakuwa namna gani, wale watu walitokea kupatiana mwelekeo, kuwekelea mkono wa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kutuliza hii nchi tena mara ya pili ni hii kanisa. Hawa bishop walitokea wenyewe, na mimi nilikuwa nao siku ya mwisho pale Ruiru. Tukaketi, wakaita wale viongozi wawili, wakawaombea, wakawekelea mkono. Na hiyo isitoshe, hata hapo mbeleni wakati walikuwa wanaenda kule Hague, hawa ndio waliwawekelea mikono, wakaombea, wakaambia tena, mkienda kule Mungu atakuwa mbele yenu. Na hii nchi baada ya uchaguzi tukapata miaka 10 ya maendeleo na miaka 10 ya serikali ambayo hatukukuwa na vita. Wakati tumeingia tena sasa kwenye huu uchaguzi, ambapo tena ulikuwa ni uchaguzi tatanishi, ambapo ulikuwa na mavutano mengi. Sasa tena kanisa ikasimama na ikatokea, na kanisa ikapeana mwelekeo na kusimama imara. Mara ya pili tena tukapata kiongozi na tukapata serikali ambapo kanisa ilichangia na imesimama. Nataka niseme nini jameni, nikitamatisha, ya kwamba saa zingine tunaweza piga siasa ya mambo ya uongozi na tusahau yale Mungu ametutendea. God has used the church to give this country direction and destiny in two very, very critical times. Nataka niwashukuru viongozi wa hii kanisa. Saa zingine sisi huitwa kanitha icio cia kiroho, cia thiomi, cia ki na maundu maingi, but God has used us to save this country and save it in a big way. Nataka on behalf of that former government and on behalf of our sitting president kuambia asanteni sana for the role you have played, na muendelee hivyo vile vile, kwa vile najua isipokuwa ni ile kazi mumefanya leo hii nchi ya Kenya, labda tungekuwa tunaongea mambo mengi. Mnajua tuliona vita kule mbeleni, zile clashes, watu wengine dunia nzima walifikiri sisi tutapigana, lakini nguvu ya Mungu ikasimama kwa ajili yenu. Nasema asante. Niketi chini nikisema pia na kwamba hapa kwenye kaunti ya Kiambu tumemwona Mwenyezi Mungu, na nashukuru kwa ile kazi Mungu ametusaidia kutenda. Wakati nimechaguliwa, huyu bishop wetu, he is my friend, together with the pastors fellowship na pia our pastors movement. Hawa ni marafiki zangu na tumeketi tumeomba pamoja. And my bishop, I want to say this in front of these great people of God, that I, as the governor, I owe a great deal to the entire church of this county, because I would not have been governor if it was not for the church here in this county. You have supported me, you stood with me, you made me governor, and I will serve you. And I believe that the work that the Lord wanted us to do, I will do it because you will still stand with us and will stand in faith. Nataka pia na nyinyi niwashukuru sana. We have tried to do our best and we will still do the best that we can kuhakikisha kwamba tumebadilisha hii kaunti yetu. We have intervened in the education center. We have multiplied bursaries to our children 5 times more than was being given before. We have intervened in the lives of our farmers. We have made farm inputs from fertilizer to seeds to chicken to make sure that we affect our people positively by donating and distributing those things. We have worked to ensure that our road infrastructure is worked on. We have introduced a system whereby we are allowing our members of the county assembly to possess units to work on our roads. We have intervened in the health sector. Today in Kiambu County, we are building 8 level 4 hospitals and 13 level 3 hospitals to make sure that there is healthcare everywhere. Today, we are in the process of implementing a health information management system to make sure that every aspect of our healthcare in the county can be seen, it can be shared by every facility of the more than 123 facilities for health that we have in this county. And for the first time ever in this county, We have given free medical cover, free, to more than 350,000 people of this county, targeting 500,000 in our welfare program called Kiambu Afya or Wamatangi Care. Now those families of the lowest of the low can now enjoy free medical care. We have built more than 134 ECD centers for our children. We have introduced a free feeding program for our children, whereby the kids of those that can't afford it from their pockets can come to class, have a bowl of porridge, have an egg that is boiled, have a packet of milk one day in a week, and making sure that all the 5 days of a child's time in class is taken care of health-wise. And we have ensured also that water supply is at its best. We are rolling out a big program. And because I want to be sparing of time, I just wanted to touch on those things and summarize with these words, that the people of Kiambu, you being some of them, you gave us the honor by giving me the job to be governor. The only way I can repay back to you for that honor is to ensure that I have done what you expected me to do by serving you selflessly, truthfully, honestly, without any iota or even thought of corruption. And that is why I am sure, God willing, that in the next 5 years, that this county will be changed, because God gave me this job through you. And he had an intention and he had a will that we shall transform this county. Nataka niseme asanti, Mungu wetu awabariki. Nimefurahi sana kuwaona Bishop wetu. Mimi pia nawaombea nyinyi in my little way, kwa vile wewe ndio unatuombea sana, na kwa vile ulisema tukienda wewe utabaki unafukuza mapepo. Sasa hata kama kunazo zilikuwa nimefuata, naomba niziwache hapa. Alafu na zenye pia nimekuwa nikifuatishwa na watu pia nazo uzichukue Bishop unifukuzie. Sasa mimi nibaki nikiwa huru ya kutendea watu wa Kiambu kazi. Nasema Mungu awabariki, asanti. Na ningeomba kwa vile Bishop wetu vile ulisema tulikuwa na mikutano mingine, ningeomba unipe ruhusa ya kwamba kwa vile wakati wa kuchanga labda nitakuwa nimeenda na nilikuwa na bahasha yangu pia ya kutoa sadaka yangu. Najua pia viongozi wenzangu labda walikuwa pia nayo na labda wataondoka, lakini kama wengine watagojea, najua mama wetu anaweza kuwa yeye ni mtu wa kanisa, anaweza kugojea sana, na yeye ndiye mwenyeji hapa, anaweza kosa kuondoka mpaka mambo imalizike. Yeye anaweza kugojea wakati ya mchango. Kama tutaenda pamoja basi tuchange pamoja. Mimi bishop wetu ningeomba tu kwa mahali ile tunaweka mchango wetu unipe ruhusa niweke huyu mchango wangu wa shilingi 100,000